Ukionekana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wako atakuonaje? Ukionekana na balozi atakuonaje? Nyumba kumi yule. Ukionekana na mchumba wako uko huku na watu wamejaa, itakuwaje? Ndio hofu zilizowajaa. Sasa mimi nataka niwaambie hivi, mjadala tunaojadili leo, ukiona siku yoyote mjadala ni katiba, ni mjadala wa kujiachia. Jisikie huru, kwa sababu utagundua kwamba mada yenyewe haifanani na ulivyoifikiria. Ulipokuwa unakuja, bila shaka ulikuwa unasema katiba, sasa huko mimi nitaweza kweli kujadili katiba leo? Si ulikuwa na swali hilo eh? Nitaweza kweli? Sasa baadaye ukitoka hapa utasema ala, kumbe yani hii katiba ndio iko Mwanza, haijaletwa na waliosafiri kuja Mwanza, iko hapa hapa hapa, kutokana na mambo yenyewe yatakavyokuwa. Sasa niseme tu kwamba mjadala wa katiba kwa kawaida unaweza kujadiliwa kwa namna tofauti tofauti kulingana na uko wapi. Katiba ni nini? Tungekuwa darasani chuo kikuu tunafundisha sheria, tungesema, tungeeleza tena, tusingetumia lugha ya Kiswahili, tungeeleza kwa mbwembwe nyingi. Katiba ni mkataba kati ya watawala na watawala. Lazima awe kijana sana. Hii iliyochoka ni vizuri apate kijana. No, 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 vijana ndio wanahitaji hii, maana haijachoka maandishi. Hii ni kwa sababu naisoma mno. Sasa katiba ni nini? Katiba ni maisha. Ukiulizwa na mtu hivi katiba ni kitu gani, mwambie katiba ni maisha. Katiba ni uhai. Katiba ni uhai wako. Sasa kwa kila jambo ninalosema huwa napenda kuthibitisha. Kwa nini nimesema katiba ni maisha, katiba ni uhai wako? Ukisoma katiba hii, vifungu vyake ndani huwa vinaitwa ibara. Katiba tunaposoma huwa hatutaji kwa ukurasa, huwa tunataja kwa ibara, kwa sababu unaweza ukaona hii ndogo ndogo hii, unaweza ukaona hili jambo ninalosema liko ukurasa wa 28, lakini ukiichukua hii kubwa kubwa hii, unaweza ukaona hilo jambo haliko ukurasa wa 28 tena. Si tunaelewana eh? Lakini ibara itabaki kuwa ibara. Ibara ya 14 inabaki kuwa ibara ya 14. Sasa ukitaka kujua katiba ni maisha, soma ibara ya 14, na nawasomea kwa ajili ya kuelewana. Katiba inasema hivi kuhusu nyinyi na maisha yenu: kila mtu anayo haki ya kuishi. Kila mtu anayo haki ya hivi. Katiba si ndio uhai huu? Na kitu chochote kilichotamkwa hapa hairuhusiwi mtu yoyote akiwemo rais wa nchi kukivunja. Mtu yeyote kilichoandikwa kwenye katiba haruhusiwi kufanya nini? Sasa imesema hivi, imeandikwa na hairuhusiwi kuvunja. Kila mtu anayo haki ya kuishi na pia kupata kutoka kwa jamii hifadhi ya maisha yake. Ukiona kwamba wewe huna pesa ya kula, ukiona huna pa kulala, katiba imesema jamii yako inatakiwa ikupe hifadhi. Sasa ndugu yangu, kuna kitu kizuri kama hiki? Katika vitabu duniani kuna kitabu kizuri kama hiki? Na hakuna mtu yeyote anaruhusiwa kufanya nini? Kuvunja hii. Ndio maana mmesikia mtu akimuua ndugu yako anafanywaje? Atapata joto ya jiwe.
Ndio atajua jiwe likishapashwa moto ukilikalia utapatwa na nini. Kwa sababu ibara ya 14 imekataa mtu mmoja kuondoa haki yako ya kuishi. Kwa hiyo katiba ni uhai wako, ni maisha yako. Nasema haya ili baadaye tutakapozungumza mjadala mpana zaidi tuwe tayari kuitetea katiba kwa hali na mali. Kwa sababu ikiondoka katiba, tukiruhusu watu wavunje katiba, wanaweza kavunja ibara ya 14 wakatuua. Na hapa sizungumzii serikali tu. Kuna watu wananunua viungo, wananunua mkono wa mtu. Si mmesikia hiyo? Watu wananunua mkono wa mtu. Mtu mwenye ualbino kwa mfano, tumeona jinsi watu haramu kabisa kabisa wanatafuta viungo vyake. Sasa akitaka kuchukua koromeo, si ndio anavunja ibara ya 14, sio jamani? Marufuku kuondoa uhai wa mtu. Lakini sehemu mbili tu zingine niwaambie, alafu nitaacha hili somo, nitaingia lingine. Ibara ya 15 inasema hivi: kila mtu anayo haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru. Nilipokuja hapa nimewaona vijana wengine kwa jinsi ambavyo maisha yake hapa Mwanza yamekuwa kwa kweli ya unyonge unyonge. Walikuwa wanatamani sijui nijifiche kwenye hii nguzo. Yaani unamwona mtu amekaa, yani amekaa hivi, ni jicho lake tu ndo linaona mbele. Katiba yetu, mjadala wa leo unasema kila mtu, ibara ya 15, anayo haki ya kuishi kama mtu huru. Kila mtu ni huru na anayo haki ya kuishi kama mtu huru. Yaani kwa hiyo usiishi kwa wasiwasi hata kidogo. Katiba si ni maisha ese. Ya mwisho kwa sasa, ibara ya 16. Kuna watu huwa wanadharau wengine. Kuna mtu anaweza kusema, we kijana wewe, hebu wewe leo usiongee wewe. Kijana, nyi vijana hamjakomaa. Una nini wewe? Wewe utaongea nini wewe kijana? Leo nyamaza. Si mliwahi kusikia watu kama hao? Hebu tuache sisi tulioishi miaka mingi tuongee. Au ukasikia kijana mmoja anasema, we mzee, we mzee una la kuongea jambo gani wewe? Umeshaongea miaka yote hii, hebu nyamaza bana. Tuachie sisi vijana. Au mwanamama anaambiwa, we mama wewe, na wewe kazi yako sikupika tu. Wewe utaongea kwenye mjadala wa katiba wewe? Katiba inawakemea hao wote. Inasema hivi, ibara ya 16:1, kila mtu anastahili kuheshimiwa na kupata hifadhi ya nafsi yake, hifadhi ya maisha yake binafsi, na hifadhi ya maisha yake, na hifadhi ya unyumba wake. Mpaka unyumba, ndugu zangu, unyumba mnaujua? Mpaka unyumba umelindwa. Huruhusiwi kuanza kujadili maisha ya unyumba ya mtu. Lakini tumeona watu wanajadili maisha ya unyumba wa watu mpaka ndoa zinatetereka. Ndoa yako inatetereka kwa sababu watu wameamua kujadili unyumba wako. Mpaka mume wako anachoka, anasema kama mambo haya yako hadharani basi mimi nimechoka. Ukirudi leo utakuwa unafahamu angalau kwamba wanaojadili unyumba wako wanafanya kosa na wanaweza kushtakiwa. Kutokana na hayo, nataka nirudie niseme, katiba ni uhai wako. Katiba ni maisha yako. Hapa nimekumegea kidogo tu, umeona katiba hii inakulinda kiasi gani. Katiba hii pia Ibara ya 18 imekulinda hata leo kuja kwenye mjadala huu. Imesema hivi, kila mtu, mjadala sasa wa leo ndio inakulinda. Kila mtu anao uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake. Yaani ukiwa na maoni hata kama yatatofautiana na mimi hapa, au yakitofautiana na mumeo, au yakatofautiana na mkeo, au nyinyi ni bodaboda mna chama chenu cha mabodaboda, maoni yako yakawa tofauti na mwenyekiti wako wa bodaboda, wewe umeruhusiwa kuyatoa maoni yako. Sasa kama leo hapa, si ndio penyewe hapa kutoa maoni yenu, si ndio penyewe hapa? Lakini B, ibara hiyo ya 18 inasema hivi, kila mtu anayo haki ya kutafuta, kupokea na kutoa habari bila kujali mipaka ya nchi yake. Leo si mtapata habari hapa? Mtapata taarifa hapa? Kwa hiyo umekuja hapa kutafuta taarifa, umekuja kupata habari, ruksa. Che na mwisho, kila mtu ana uhuru wa kufanya mawasiliano na haki ya kutoingiliwa katika mawasiliano yake. Mwambie huyu mtu ambaye amekuwa akiinyemelea simu yako kutaka kucheki wewe unawasiliana na nani, jela inamkaribia. Yaani kama kuna mtu aliwahi kuwa ananyemelea simu yako anataka aone wewe, unajua kuna watu wengine simu ikiita masikio yake yanasimama. Simu sio ya kwake, ya kwako wewe. Masikio yamesimama. Ukipokea ile simu, na unajua sisi wengine mnara huwa haukamati ukiwa ndani sebuleni, unatoka kwa nje kidogo ili ukapate usikivu. Halo, halo. Unakuta yule mtu kule ndani hana utulivu. Hana utulivu, anasogea sogea na yeye kufuata mnara. Simu yake haijaita ila anafuata mnara wako. Ukimaliza anakuuliza nani huyo? Nani huyo? Ibara ya 18 imesema kila mtu ana uhuru wa kufanya mawasiliano bila kuingiliwa mawasiliano yake. Anayejaribu kuingilia mawasiliano yako anafanya kosa. Sasa nimesema hivi, ndugu mwezeshaji aliwauliza, kitabu hiki mnataka kukisoma chote? Si mmeshatamani kusoma yote sasa hivi? Kwa maneno machache haya niliyowadokolea, kwa sababu muda wangu hautoshi. Kazi yangu hapa ni kuwahamasisha mpende kusoma katiba. Hata kwa siku moja ukisoma ibara hii, haki ya Mungu nawaambieni, mtagundua kwamba mazuri machache yaliyomo humu kwenye katiba mtayafahamu na mtaweza kuyatetea. Hata hivyo, humu kwenye katiba hii kuna mazuri, lakini pia kuna mabaya. Ndiyo maana kumekuwa kuna mchakato tangu mwaka 2011 wa kutaka kuibadilisha katiba hii ili tupate ambayo ina mazuri matupu. Mimi nimewasomea mazuri hapa, lakini ningewasomea mengine hapa mngesema aisee, hayo nayo yamo. Kwa hiyo hayo ndio ambayo kama ambavyo mimi na mwenzangu Ananilea Nkya daktari tutawaeleza hapa kidogo kwa nini kulihitajika kuibadilisha hii katiba. Sasa mada yangu ya kwanza imeisha na naingia mada ya pili. Mada ya pili ni historia ya katiba hii kwa ufupi sana. Katiba hii tuliipata siku ya uhuru. Siku ya uhuru ndio tuliipata. Lakini sio hii, imebadilika kidogo. Na alitunga nani hiyo katiba? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kukiri kwamba jamani, tusitoane macho bure. Hata mimi mwalimu wenu sikushiriki kwenye kuandika katiba ya kwanza, sikushiriki. Sasa kama Mwalimu Nyerere hakushiriki, Kuandikwa kwa katiba ya kwanza, nani alishiriki? Ndugu zangu, Mwalimu Nyerere hakushiriki. Nani alishiriki? Hamna, hakuna aliyeshiriki. Katiba ya kwanza ya Tanganyika wakati huo, ambayo ndio baadaye ilikuja kwa Tanzania, ilitungwa na kupitishwa kwenye bunge la Uingereza jijini London, na tukaletewa hapa, ikasafirishwa tukaletewa, ili tunapopata uhuru tukabidhiwe, tupate cha kuanzia, halafu baadaye tutaandika yetu. Nimeongea kwa polepole sana, sio? Katiba ya kwanza ya uhuru haikutungwa hapa Tanganyika au Tanzania, ilitungwa Uingereza na tukaletewa tupate pa kuanzia. Maana katiba ndio inaeleza kila kitu. Nani watatunga sheria, sheria itatungwaje, sheria ikiwa mbaya itabadilishwaje, kila kitu kiko humu. Sasa tusingeweza kupata uhuru tukajitawala bila pa kuanzia. Huo ni mwaka 61. Katiba ya kwanza tuliletewa. Na naongea hivi na vyombo hivi vinanimulika hivi vyote hivi kwa sababu nina uhakika. Mwaka 62 kukafanyika jaribio la kusema turekebishe kidogo basi, si tumeshajitawala mwaka mmoja, turekebishe basi kidogo hii katiba. Ikazaliwa katiba ya pili. Katiba ya pili tuliitayarisha wenyewe hapa hapa, lakini waliitayarisha wanasiasa, akina Mwalimu Nyerere, akina Rashid Mfaume Kawawa, akina Mzee Malecela wakati wa vijana, akina Pius Msekwa. Hao ndio wanasiasa, viongozi ndio walioitayarisha katiba ya mwaka 62. Na yenyewe mabadiliko yake yalikuwa sio makubwa sana. Iliondoa Tanganyika kutoka kuwa nchi huru ikaipandisha hadhi ikawa jamhuri. Tofauti ya nchi huru na jamhuri ni kwamba kwenye nchi huru mkuu wa serikali anakuwa yuko hapo hapo mko naye. Sisi tulikuwa na mtu anaitwa Julius Nyerere, waziri mkuu, ndio mkuu wa serikali. Mnisikilize vizuri, mkuu wa serikali. Lakini mkuu wa nchi hakuwa hapa. Nyerere hakuwa mkuu wa nchi. Mkuu wa nchi kwa mwaka mzima toka mwaka 61 tumepata uhuru mpaka tarehe 9 Disemba 62, mkuu wa nchi alikuwa Malkia wa Uingereza. Tunaelewana? Kwa hiyo kikubwa kilichobadilika ilikuwa mwaka 62 Mwalimu Nyerere na viongozi wenzake wakasema, sasa tumekomaa, mwaka mzima tumeongoza hii nchi, Malkia sasa atuachie ukuu wa serikali na ukuu wa nchi. Ndio katiba ya pili. Haijagusa mkulima, haijagusa mvuvi, imegusa tu urais. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere akahama kutoka kuwa waziri mkuu, sasa akawa rais wa Tanganyika. Katiba ya tatu ikaja ikatengenezwa mwaka 64. Kulikuwa na tukio limetokea hapa, tukio la kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar, ndio kukazaa katiba ya tatu. Katiba hii ya tatu bahati mbaya haikugusa masuala ya wananchi. Nimeshasema toka mwanzo haijagusa masuala ya wananchi, tumeletewa tu. Sasa nisikilizeni vizuri muone masuala ya wananchi yataguswa au hayaguswi. Katiba ya tatu haikugusa masuala ya wananchi, ilihusu masuala ya muungano, ilihusu kuunganisha kwa Zanzibar na Tanganyika izaliwe Tanzania. Kwa hiyo zile hati za makubaliano ya muungano zikaunganishwa na katiba ya Tanganyika, ndio ikazaliwa ikawa katiba ya Tanzania ya kwanza. Tena kutoka tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 64 katiba ile ilipopitishwa, jina la Tanzania lilikuja kuzaliwa baadaye mwezi wa 10, miezi 6 baadaye. Mwezi wa 4 Tanganyika na Zanzibar zilipoungana, nchi yetu iliitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Ndiyo ilivyoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, na ilikaa hivyo mpaka msanii mmoja, mtaalamu mmoja akapatikana akasema hili jina refu mno, mnaonaje tukilifupisha? Ndio akaambiwa hebu jaribu kufupisha. Akasema ikiwa ta tan afu nza nia, ikazaliwa Tanzania mwezi wa 10 mwaka 64. Hiyo ni katiba ya tatu. Katiba ya nne ilikuja mwaka 65. Sasa mwaka 65 kulikuwa na balaa. Mwaka 65 Afrika yote hii, kila nchi karibu ilikuwa inajaribiwa kupinduliwa rais, kumuua au kumunyonga au kumtundika. Ilikuwa ni vurugu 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 Afrika nzima. Tanzania hatukusamehewa. Redio mbao mtakuwa mliwahi kuzisikia zinasema Mwalimu siku moja alifuatwa kwa ajili ya kukamatwa au wawe, akakimbia kutoka Ikulu akaibukia Kigamboni. Redio mbao mliwahi kusikia, sio? Kwa hiyo wakati huo mwaka 64 kulikuwa na uasi wa jeshi. Wale ambao sio vijana sana mtakuwa mliwahi kusikia kwamba kambi ya Colito ni kambi ya Lugalo hivi leo, kuliwahi kutokea uasi. Kambi ya Tabora ya jeshi kuliwahi kutokea uasi, mpaka ndugu yetu mmoja anaitwa ndugu Oscar Kambona, alikuwa waziri wakati huo, akatuhumiwa kwamba ndio amekuwa akichochea wanajeshi kutaka kumuua Mwalimu Nyerere. Ikamgharimu mpaka akakimbia nchi, akakimbilia Uingereza. Sasa katika mazingira kama hayo, ikiandikwa katiba kwenye mazingira kama hayo, itakuwa ni katiba inawajali wakulima na wavuvi, au itakuwa ni katiba inayomlinda rais asije akauawa? Mnafikiri itakuwa inamkumbuka mvuvi? Hebu muhisi tu katiba ambayo imetengenezwa wakati ambapo Patrice Lumumba ameuawa Kongo, Nkrumah ameuawa, amepinduliwa, jaribio lilifanyika Kenya kumuua rais, Zambia kulifanyika jaribio la kutaka kumuua rais, Burundi na Rwanda kulikuwa na mapinduzi ya kila dakika, Mwalimu amejaribiwa, amekimbilia Kigamboni. Ikiandikwa katiba wakati huo itakuwa inamjali mkulima au mvuvi? Itakuwa inamlinda rais. Katiba ya mwaka 65 ilimuongezea rais madaraka mpaka akawa anakaribia kudondoka kwa madaraka aliyopewa. Ni mlima wa madaraka. Katiba ya Tanzania ya mwaka 65. Na bahati mbaya iliondoa hata mambo mazuri ya wananchi tulioletewa kwenye ile ya kwanza na Mwingereza. Kwa mfano, katiba ya Mwingereza ilipokuja hapa ilikuwa imeruhusu Tanzania iwe ni ya vyama vingi. Na uchaguzi wa kwanza, uchaguzi wa pili, uchaguzi wa tatu, mapema pale miaka ya 60 ulikuwa ni uchaguzi wa vyama vingi. Nakumbuka mzee Zuberi Mtemvu alichuana na Mwalimu Nyerere kwenye uchaguzi. Mwalimu Nyerere akawa amepata kura nyingi, TANU ilipata kura nyingi, lakini Zuberi Mtemvu wa chama cha ANC aliokota okota naye kura. Kulikuwa na chama cha ANC, kulikuwa na chama cha TANU, kulikuwa na chama cha UTP, United Tanganyika Party, kulikuwa na vyama. Katiba ya mwaka 65 ilifuta vyama vyote, ikabakiza chama hiki kimoja. Ilitangaza kwamba katiba hii, nchi yetu ya Tanzania itakuwa ni nchi ya chama kimoja. Kwa bahati mbaya, nchi yetu ikaendelea kuwa nchi ya vyama viwili. TANU inaongoza Tanganyika na ASP ikawa inaongoza Zanzibar. Kimakosa, kwa sababu katiba ilishasema nchi yetu itakuwa ya nchi ya chama kimoja. Sasa unashangaa tena TANU na ASP kwa miaka 12 bado vyama viliendelea kuwa viwili hapa Tanzania. Kwa kukamilisha sehemu hii ndogo ili nimalizie na sehemu ya mwisho. Ilipofika mwaka 77 Ndio viongozi wetu wakashtuka, wakasema kumbe tunaongozwa na vyama viwili badala ya kimoja. Kwa nini tusiviunganishe TANU na ASP ili tuendane na matakwa ya katiba, tuwe na chama kimoja? Ndiyo ikaundwa kamati kuweza kuandaa katiba ya chama kimoja itakayounganisha TANU na ASP, kizaliwe chama hiki, sio katiba ya nchi, katiba ya chama. Kamati hiyo iliongozwa na shehe anaitwa Sheikh Thabit Kombo kutoka Zanzibar, na katibu wake alikuwa Mzee Pius Msekwa, ndio alikuwa katibu wa hiyo kamati ya katiba ya chama hiyo, na wajumbe wake walikuwa 18, 9 walitoka Zanzibar, 9 walitoka bara. Kamati hiyo ya watu 20 ukiongeza Mzee Msekwa na mzee na Thabit Kombo, ikatengeneza katiba nzuri sana inayounda chama kipya kinachounganisha TANU na ASP. Chama hicho kikazaliwa kikiitwa Chama cha Mapinduzi. Katiba ya Chama cha Mapinduzi ina umbile kama hili. Ukisoma maudhui yake, ndio katiba nzuri kuliko katiba yoyote katika katiba za vyama nilizosoma Afrika nzima. Walitengeneza inatambua utu, wanatekeleza, hilo ni lingine, ila katiba yenyewe nzuri tamu, ila wanatekeleza, hilo naomba nisamehewe. Walipomaliza ile kazi ya kutengeneza katiba nzuri sana ya CCM, mwalimu akawauliza, kwa katiba hii nzuri mliotengeneza ya chama chetu, kwa nini nisiwape mmalizie muandike na katiba ya nchi? Uliwahi kuona mnapewa kazi ya ziada eh? Wakasema sisi ni nani tukukatalie mwalimu, rais wa nchi, tumekubali. Wakapewa jukumu la kuandika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Hii hapa. Tangu wameiandika hii katiba imeshapita miaka mingi toka mwaka 77 na imesharekebishwa, imerekebishwa. Mnajua marekebisho ni tofauti na kuandika katiba eh? Kurekebisha si ni kurekebisha kidogo. Imesharekebishwa mara 14. Mara 14 toka mwaka 77. Mara ya kwanza ilirekebishwa mwaka 79, miaka miwili tu tangu imeandikwa. Mara ya pili ikarekebishwa mwaka 80, mara ya tatu mwaka 82 na mara ya nne mwaka 82 huo huo tena. Halafu ikarekebishwa sana. Sikia hapo sasa. Huko kwingine nisema ikarekebishwa, ikarekebishwa. Hapa nimesema sana mwaka 84. Kabla ya kuirekebisha mwaka 84 iliundwa kamati ambayo ilipewa maelekezo na Chama cha Mapinduzi ikachukue maoni ya wananchi. Ndio kwa mara ya kwanza marekebisho ya mwaka 84 yalibeba maoni ya wananchi. Kwa mara ya kwanza. Si walikuja Mwanza. Kamati hiyo iliongozwa na jaji mkuu mstaafu wakati huo akiwa jaji mkuu Jaji Francis Nyalali. Walikuja wakawahoji wavuvi, wakawahoji wakulima, wakawahoji bodaboda. Hamkuwepo sana wakati huo. Bodaboda hamkuwepo kabisa. Mimi mpaka nimeanza kazi kulikuwa hamna bodaboda, mnajua. Ukiona pikipiki ilikuwa ni katibu tarafa amepita. Katibu tarafa. Kumetokea mabadiliko makubwa sana katika miaka ya karibuni. Sasa hivi bodaboda mmekomaa mpaka sitashangaa siku moja tukapata rais wa Tanzania kutoka kundi la bodaboda. Sitashangaa hata kidogo. Kwenye hii katiba bodaboda mnazo. Bodaboda nimeona sasa hivi mmemaliza, mna shahada za vyuo vikuu, kweli si kweli? Mna diploma, kuna darasa la 7, ni raia wazalendo. Sitoshangaa hata kidogo. Miaka si mingi rais wa Tanzania kutoka kundi la bodaboda, na nitafurahi sana kwa kweli, nitafurahi sana. Sasa Kutokana na mabadiliko hayo 14 ambayo mara ya mwisho katiba hii ilirekebishwa mwaka 2005. 2005 ndio mara ya mwisho tumerekebisha katiba hii. Kwa hiyo katiba hii ina mapungufu ya aina mbili. Kwanza, ushiriki wa wananchi kikweli kweli haujawahi kuwepo. Mwaka 84 wenyewe Jaji Nyalali alipokuwa anawauliza maswali wazee wetu, alikuwa amepewa dodoso na chama, kuna mambo aliambiwa marufuku msiyaongelee. Yaani unaulizwa mzee wangu, afu unaambiwa lakini yafuatayo usiyaongelee. Moja, suala la muungano. Mbili, swala hili. Tatu, swala hili. Kwa hiyo hata mwaka 84 kuliingia mambo mazuri kutoka kwenu, lakini hayakuingia yote. Maana mengine mliambiwa ukianza kuongea sasa, tafadhali chama, kwa maelekezo ya chama, na chama kilikuwa ni chama kinajulikana ni hicho hicho tu, kwa maelekezo ya chama hilo usiliongelee. Ndiyo maana hoja ya kwanza kwa nini katiba mpya inahitajika ni kwamba Watanzania hawajawahi kushiriki kikamilifu kuandika katiba bila vikwazo, bila kukatazwa katazwa, kwa uhuru wao. Hoja ya pili ni kwamba hii katiba imechoka. Yaani jamani, nchi yetu tangu ipate uhuru ina miaka 63. Mtu mwenye miaka 63 mnamuonaje jamani? Siye mwenyewe ingekuwa ni nyoka kashavua lile gamba, kashalitoa lile gamba mara tatu mara nne ili abadilike awe kijana, lakini umri bado unamzongazonga, meno yameanza kutoka. Kwa hiyo katiba hii inahitaji kubadilika. Ndiyo maana hoja zilijengwa mwaka 2011, zilijengwa muda mrefu, lakini mwaka 2011 Rais Kikwete siku ya mkesha wa mwaka mpya kuamkia iwe tarehe 1 Januari 2011 akakubali, akasema jamani, kweli naona kuna haja tuandike katiba mpya. Sasa tangu mchakato umeanza, sehemu yangu ya mwisho ya mazungumzo ni kwamba ulikwama kwama vipi na tuukwamueje sasa huo mchakato? Maana huo mchakato haujazaa katiba mpya, na tumesema katiba mpya, Tanzania mpya. Maneno haya aliyaongea Rais Samia Suluhu Hassan katika zile 4R zake. Mtakuwa mmesikia 4R eh? R4 anaongelea ujenzi wa Tanzania mpya, reforms yani mabadiliko, anaongelea R4. Katika hizo R4 ziko mbili ambazo zinaongelea katiba mpya, Tanzania mpya. Sasa kama rais anasema katiba mpya itazaa Tanzania mpya, kwa nini hatujakamilisha sasa hiyo katiba mpya yenyewe? Ndiyo sehemu yangu ya mwisho, nihitimishe kwa kusema hivi. Mchakato wa katiba mpya ulikwama mwaka 2014. Na ulikwama kwa nini? Kwa sababu kama tatu nne, na mimi nitazungumzia mbili tu. Ya kwanza, wananchi mlijitokeza sana mchakato ulipoanza, mkamkabidhi mzee Warioba maoni yenu. Mzee Warioba akaandaa rasimu hii hapa. Rasimu hii akaiwasilisha bungeni, bunge maalum la katiba. Lakini bunge maalum la katiba liliundwa vibaya. Wabunge wote hawa wa majimboni waliwekwa wawemo mle. Kwa hiyo kila kitu kilichokuwa kinahusu kupunguza unono wa ubunge, wabunge walikikataa. Si kama mnanielewa hapa. Kitu kinachohusu kwa mfano wabunge wasiwe wengi mno bungeni. Hivi mnajua sasa hivi wabunge wako 393. Mambo yote yaliyokuwa, yani wakiangalia hivi wabunge wanasema maana yake hii inasema wabunge wachaguliwe kwenye majimbo 70 peke yake. Sasa hivi majimbo yako 264. Mzee Warioba alitaka majimbo yapungue yawe 70. Halafu katika kila jimbo wananchi wamchague mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo wabunge kila jimbo watachaguliwa hawa wawili. Kutakuwa na idadi bungeni, idadi ya wanaume iko sawa na idadi ya wanawake. Viti maalumu vitafutika. Viti maalumu hivi vimekuwa na kashfa nyingi sana.
Kuna wenye viti wa vyama wamekuwa wakisemekana wanawabembeleza hao akina mama, anayetaka amteue anamwambia basi tukutane kwenye kaloji fulani tukaongelee kama nikuteue au nisikuteue. Mambo ya hovyo kabisa haya. Yaani ili uteuliwe unaanza kwenda anataka ukafungue vifungo vya nguo yako. Hii inakudhalilisha, sio? Wanamama, hii si inawadhalilisha? Sasa hata kama wewe umeingia bungeni sio kwa kufungua vifungo vya nguo, lakini Watanzania wakikuangalia wanahisi utakuwa ndio wale wale tu. Kwa hiyo imeonekana wapiga kura wakupigie kura. Sasa kwa kuwa mchakato umesimama, mimi napendekeza hatua za kuufufua sasa. Hatua zifuatazo. Kwanza, imeshapita miaka 10 tangu mchakato usimame. Ingekuwa wakati ule wa mchakato, huu ukumbi usingetosha huu. Mngejaa sana, maana hamasa ilikuwa juu. Si mnakumbuka jamani mliokuwepo? Sasa watu wanazidi kusahau. Kwa hiyo mimi napendekeza sheria inayoongoza mchakato wa katiba ipelekwe bungeni ikarekebishwe ili ichore upya ramani ya kukamilisha mchakato. Hilo la kwanza. Tuwadai serikali wapeleke mswada wa sheria ya mabadiliko ya katiba uende ukarekebishwa bungeni, uchore upya ramani. Tuseme tutafuatia, tutaanza na hatua gani, itafuatia hatua gani, itafuatia hatua gani. La pili ninalopendekeza, kuna shida kwamba kuna masuala kama taifa hatukubaliani. Kuna masuala kama taifa, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kwa mfano, hii hapa rasimu ya Warioba ilipendekeza serikali ziwe tatu: serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya Muungano. Wako watu wengi hawakubaliani na hilo, wako wengine wengi wanakubaliana na hilo. Sasa masuala hayo ambayo yana ubishani, kunahitajika kukajengwe mwafaka, tukajadiliana hayo masuala yenye ubishani tu hayo yako kama masuala kama manne matano hivi. Hayo hamwezi kubishania kwenye mjadala kama huu tu. Napendekeza kwa hiyo hatua ya pili, kuitishwe mkutano mkuu wa kitaifa wa katiba. Mkutano mkuu wa kitaifa wa katiba. Mkutano huo usiwe na wabunge, wabunge wasihudhurie. Wawakilishi wa bodaboda toka Mwanza, wawakilishi wa bodaboda toka Iringa, wawakilishi wa bodaboda toka Songea, wawakilishi wa kina mama toka Mwanza, wawakilishi wa watu wenye ulemavu, wawakilishi wa viongozi nani taasisi za kidini, wawakilishi wa wanahabari, mnanielewa? Wawakilishi wa vijana, wawakilishi wa wazee. Wazee wengine hata walitumikia serikali, wamestaafu wana miaka 5 tu, sasa hivi wanapata tabu ya maisha. Wanapata tabu ndugu zangu wastaafu. Wanataka wakaeleze kwenye huo mkutano tutafanya nini ili wastaafu wasiwe wanapata tabu. Kwa hiyo unahitajika mkutano mkuu wa kitaifa wa katiba. Hatua ya tatu inayofuatia, kuundwe timu ya wataalamu wa masuala ya katiba au kamati ya wataalamu ambayo itaanza kazi kuanzia kwenye ule mkutano mkuu wa kitaifa. Wao ndio tunavyoongea, wao watakuwa wanachukua yale tunayoyaongea, wanayachukua yale. Ukimalizika ule mkutano, wataenda kuyaandika na kuenda kurekebisha hizi rasimu zilizozaliwa hizi kutokana na yale tuliyoyasema. Mmenielewa hapo eh? Hiyo ni lazima iwe wataalamu. Mkutano mkuu sio lazima wawe wataalamu, ni wawakilishi wa makundi mbalimbali ya wananchi. Baada ya hapo, naona muda wangu umekwisha. Baada ya hapo, hatua inayofuatia ya pili toka mwisho, basi waiandike, waizalishe rasimu mpya itakayotokana na hayo yaliyosemwa kwenye mkutano mkuu pamoja na maudhui ya rasimu ya Warioba pamoja na hii katiba inayopendekezwa iliyotokana na bunge maalum la katiba. Waiandike mpya sasa. Hiyo mpya irudishwe kwenu, ipigiwe kura ya ndio au hapana kwenye kitu ambacho kinaitwa kura ya maamuzi, au nyiwe wengine huwa mnaita kura ya maoni. Yaani inaandaliwa kama uchaguzi hivi, ambao kazi yenu itakuwa ni kupiga ndio au hapana kwenye hiyo rasimu ya mwisho watakayoiandaa au wataalamu. Kwa hiyo mimi nawasihi hao wataalamu waandike rasimu kutokana na maoni mtakayoyasema nyinyi. Wakiandika kinyume chake itapigiwa kura ya hapana. Ikishapigiwa kura ya ndio, ikishinda, tutakuwa ndio tumepata katiba mpya. Basi nchi yetu itakuwa imepata katiba mpya. Baada ya kusema hayo, niwahamasishe kuanzia sasa. Hili sio kongamano la kwanza wala la mwisho. Tutakuja tena Mwanza. Tukija ukumbi huu utakuwa hautoshi, kwa sababu tutakuwa tumehamasishana vizuri zaidi katika kule kujiandaa kuelekea kwenye hatua hiyo ya mkutano mkuu wa kitaifa wa katiba. Usiulize nauli nitatoa wapi ya kwenda kwenye mkutano mkuu wa kitaifa wa katiba, kwani umejua utafanyikia wapi huo mkutano? Pengine itaamuliwa nchi nzima tukutane Mwanza, pengine itaamuliwa tukutane Dodoma, lakini rasilimali zitatengwa kutoka kwenye bajeti ili hili jambo sasa la katiba mpya likamilike na tupate katiba mpya. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru